Imefika wapi? Ndugu zangu Waislamu, mwaka jana mwezi wa 11, mwezi Novemba, nchini Uturuki, Waislamu wa Uturuki mashehe walimkaribisha Papa Francis. Wamemkaribisha msikitini. Papa Francis amesali msikitini nyuma ya imamu. Wanasema wanatengeneza uhusiano mzuri baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa hizi Kenya, mashehe wa Kenya, yani ni msiba mkubwa wa dini ya Kiislamu. Mashehe wa Kenya, shekhe yuko kwenye hutuba anatoa hutuba siku ya Ijumaa msikitini, wamewakaribisha Wakristo, viongozi wa Wakristo wa makafiri wamekaa nyuma.
Maombi ya Ijumaa leo katika msikiti wa Jamia yalikuwa ya aina yake. Kisa na maana, viongozi wa Kikristo walitarajiwa kuhudhuria maombi hayo ya kipekee na ya kihistoria. Viongozi hao wakiwakilishwa na chama cha dini zote nchini waliwasili na kuketi huku wakisikiliza mawaidha yaliyotolewa.
No human is entitled to dehumanize another solely on the ground that the other one is following a different religion.
Mwakilishi wa kanisa ya Katoliki Daniel Juma alisifu hafla hiyo na kusema ni ishara kuwa dini mbalimbali zinaweza kufanya kazi pamoja.
Today we are moving from religious tolerance to religious cooperation. And I'm happy that we have been welcomed here today, to commune with our brothers in Islam so that we understand that we don't need to radicalize or to misunderstand our brothers.
Seneta wa Mandera Billow Kerrow pia alihudhuria maombi hayo ya kihistoria na kuzitaka dini zote kutangamana.
Muslims are welcome to visit a church and pray in a church, and equally the non-Muslims are welcome to visit a mosque.
Shukri Wachu, K24, Weekendi.
Wanasema wanatengeneza dini, ushirikiano baina ya Waislamu wasiokuwa Waislamu. Waislamu wao, viongozi wetu Waislamu wataenda kusali kanisani na viongozi wa Kikristo nao watakuwa wanakuja kusikiliza mawaidha na mahubiri tunayotoa msikitini. Imeshaanza Zanzibar, nani Kenya. Huku kwetu Tanzania wao mashehe wetu wanacheza mpira kwa ajili ya kutengeneza umoja, umoja wa kitaifa, umoja wa dini. Na tunasikia kuna mpango ambao unatakiwa kupelekwa katika sheria ya kuondoa elimu ya dini mashuleni, kutengeneza elimu ya dini moja kwa wanafunzi wote. Haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya, ni ufumo, utaratibu unaoandaliwa wa kuwa na dini moja duniani baada ya New World Order. Lakini Waislamu wameshakubali kuiacha dini yao, Waislamu wameshakubali kuabudu Freemason, Waislamu wameshakubali kuisaliti dini kama Mungu alivyosema, walan tardha anka alyahudi wan nasara hata tattabi'u millatahum. Kweli tumekubali, hawatakuwa radhi Wayahudi na makafiri mpaka mfate dini zao. Ndicho kinachofanyika Kenya saizi kwa mashehe. Mashehe wengine tuliokuwa tunawaamini tunawasikiliza katika vyombo vyetu vya habari, wamo katika misikiti wanasimamia swala ya Ijumaa na mapadri wamekuja kuswali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuombeni sana sana Waislamu, mfuatilie darasa hizi za akhiru zaman. Ilmu akhiru zaman haijasomeshwa popote pale duniani.